Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر المسلمين، siku hii ya leo, yani siku ya Arafa, ni siku adhimu ambayo hatutakiwi sisi kuipoteza fursa hii, kwa sababu hatujui, hatuna uhakika wa kwamba tutaipata tena. Na sisi tuna shida na matatizo ya kuzembea katika zile mawasimu za kheri. Tuna shida kubwa sana katika jambo hili, hatujali. Imekuja Ramadhani, msimu wa kheri, watu hawajali. Kumi la mwisho limeingia la Ramadhani, watu hawajali, na ndani yake kuna Lailatul Qadr. Ramadhani imeisha. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea haya masiku 10 katika mwezi huu wa mfunguo tatu, na ndani yake kuna siku hii ya Arafa. Lakini pia kuna watu bado hawajali, vile walivyokuwa jana na juzi, basi ndio wako hivyo hivyo na kuendelea. Tunatakiwa tubadilike. Sasa siku hii ya leo ina mafungamano. Hizi siku 10 hizi, siku 10 hizi za mwezi wa mfunguo tatu, mwezi wa Dhulhijja, zina mafungamano makubwa sana baina ya watu walioko Makka na Waislamu wengine ambao hawakuhudhuria katika ibada ya haji huko Makka. Al-Imam Ibn al-Arabi katika tafsiri yake Jami'ul Ahkam, Al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Ahkamul Quran, alipotafsiri aya yake wadhkurullaha fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Alipokuwa akitafsiri aya hii katika suratul Baqara akasema maneno haya, wa anna sa'ira ahli al-afaqi tab'un lilhajj fiha, watu wote waliopo katika pambizo za miji ya kando huko ambao hawakuja hapa Makka, wao watawafuata waliokuwa katika haji katika masiku hayo, watawafuata wao. Kuna nini huko, imekuwaje? Watafuata habari zao. Al-Hafidh ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala pia ana maneno mfano wa hayo kwenye kitabu chake kinachoitwa Fathul Bari, ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari. Fathul Bari hii iliandikwa kwanza kabla Fathul Bari ya Al-Hafidh bin Hajar. Sasa ana maneno anasema, wayakunu ta'jilu bi salati al-adha bimiqdari wusuli an-nasi min al-Muzdalifa ila Mina, na kutakuwa kufanywa haraka. Ta'jil maana yake ni kuifanya kwa haraka swala ya Eid al-Adha kwa kiasi cha kufika watu waliotoka Muzdalifa kufika Mina, wa ramihim wa dhabhihim, na kule kupiga kwao mawe na kuchinja kwao wanyama. Nassa alayhi Ahmad fi riwayati Hanbal, hilo amelieleza wazi wazi al-Imam Ahmad, ni msemo wa Imam Ahmad huo katika mapokezi ya Hanbal. Liyakuna ahlul amsari, ili wapate kuwa watu walio katika miji mingine, tabaan lilhaji fi dhalik, ni wenye kuwafuata mahujaji katika jambo hilo. Fa inna ramya alhaji aljamra bimanzilati salati al-eid li ahli al-absar, kwa sababu kupiga mawe kwa aliyeko haji, kupiga mawe kwenye kikuta kile, jambo hili liko sawa na liko daraja ya swala ya Eid kwa watu walio katika miji. Hiyo ni Fathul Bari al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, nitaziacha kauli nyingine kwa sababu ya kuchunga wakati. Al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake Jami'u Ahkam al-Quran alipoitaja kauli ya Allah, liyashhadu manafi'a lahum ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، قال والناس غير الحاج إنما أمروا بالأضحية ليتشبهوا بأهل منى فيحصل لهم حظ من أجرهم. Alipoitaja aya hii katika Suratul Hajj aya 28 akasema watu wasiokuwa haji wameamrishwa wachinje wanyama ili wajifananishe na watu walioko Mina, Ili uwapatikanie wao, liwapatikania wao fungu katika ujira wao. Kwa sisi tuendelee na wao, hata wale watakiwa wafanye kwa haraka yale mambo mengine, ili sisi tupate swala ya Eid iendane sawa sawa na masala ya jamarati kwenda kupiga mawe. Hizi ni katika fadhila kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika baadhi ya miji, ikawa ule muwafaka unaweza kupatikana. Kuna watu wanaweza kuwafiki watu wa Arafa kwa kuzingatia siku tu, lakini wakati pengine uko tofautiana. Watu wako Arafa wakati wa asubuhi, wao mpaka jioni ndio asubuhi kwao, pengine watu washatoka Arafa. Lakini sisi katika ukanda huu alhamdulillah tunawafikiana nao kwa nyakati na kila kitu, kuzama jua na kuchomoza kwa jua. Kama tutapishana basi ni baadhi ya vipindi vifupi, nusu saa, pengine wao wakatangulia shuruki kwao ikatangulia nusu saa, dakika 40, dakika 10, dakika 15, haidhuru, lakini asubuhi ni ile ile. Hivyo hivyo kupinduka kwa jua zawali, pengine wao wakatangulia kidogo, sisi tukachelewa, au wao wakachelewa, sisi tukatangulia, lakini mchana ni ule ule. Jua kuzama hivyo hivyo, pengine wao jua likachelewa kidogo, kwa sababu sasa hivi wakati wa saifu, wakati wa kiangazi kule, sisi tuko katika shitaa huku, wakati wa baridi huku. Kwa hiyo pengine jua kwetu likawahi kuzama kidogo, kwao likachelewa, lakini jioni ni ile ile. Kuna wengine wako mbali zaidi na hapo. Kwa hiyo ule muwafaka alhamdulillah unaweza ukapatikana katika sura iliyokuwa atamu wa akmal. Lakini kwa masikitiko, kuna watu wanaikosa siku hii kwa makusudi, kwa inadi tu, inadi. Siku imefika, watu wanafunga kwamba kesho, leo Arafa. Twajua na masala yana khilafu ndani yake baina ahli ilm, lakini kubwa zaidi linaloelezwa na wanachuoni kwamba huu muwafaka unaotakiwa upatikane na huu umoja na muungano ambao unatakiwa upatikane ni kwa kufikia ilmu kwa watu. Ilmu ikiwa imefika, sisi twajua, basi takiwa sisi tufuate jambo hilo, tufuate utaratibu huo. Tukiwa hatujui, sisi tutakwenda kwa utaratibu ule ambao tumewekewa wengine katika sheria. Mtu akiwa hajui katika sheria, hata wewe mathalan, mtu jamaa yako pengine amesilimu leo, hajui, amekuja salatul Jumaa hii hapa, hajui kusoma Fatiha, hajui kusoma suratul Fatiha, hawezi kusoma alhamdu. Huyu amewekewa utaratibu mwingine wa kufanya. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu haikuacha jambo hivi hivi tulipite bure bure. Sasa bulughul ilmi iko, elimu ishafika, twajua. Zamani ilikuwa hatujui kwa sababu hakuna redio, hatujui kama watu wamesimama Arafa, hatujui hilo. Na jana nilizungumza jambo hili nikasema, wachilia mbali Maka na Tanzania, mbali huko mathalan, lakini miaka ya nyuma, tukirudi miaka 200, nataka niwarudishe miaka 200 nyuma, kabla ya kuwepo hizi redio, kuwa telegram, si kuna kitu gani na kitu gani, watu walikuwa hawana mawasiliano ya uhakika kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Nikataja mfano katika miji ya kizamani, labda katika ukanda huo pwani kama Lamu au Mombasa au Malindi au Zanzibar au Pangani mathalan au Kilwa. Hivi utakuwa niambie watu miaka 200 iliyopita huko nyuma kulikuwa kuna uwezekano wa watu wa Kilwa na watu wa Pangani kufunga kwa pamoja kwa kufika habari kwamba yatangazwa mwezi leo umeonekana Kilwa, watu wa Pangani wafunge? Yawezekana? Kuna njia gani ya kuwafikisha habari? Lakini leo kwa hivi sasa, kitu gani kitakachowazuia watu wa Kilwa wasifunge na mwezi wa Pangani? Na taarifa imetoka, bali si Pangani na Kilwa mathalan au Zanzibar na Dar es Salaam, bali swala hapa mpaka Kigoma mpaka Kagera, uwezekano wa kufikiwa taarifa sasa hivi upo. Na ndiyo maana hivi sasa kwa kutegemea mawasiliano haya haya au yale mawasiliano ya miaka ya 60 ya RTD yale, watu walikuwa wakifunga, watu wa Tanga na wa Kigoma wakifunga siku moja. Sasa mawasiliano yanakwenda yanakwenda yanakuwa, na ilmu nayo inakuwa na kuongezeka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno, anasema katika jambo hili, anasema walitibaru bibulughi alilmi birru'ya fi waqtin yufidu, fa amma idha balaghatuhum ar-ru'ya ba'da ghurubi ash-shams falmustaqbal yajibu sawmuhu bikulli halin, lakin al-yawm al-madi hal yajibu qada'uhu فإنه قد يبلغهم في أثناء الشهر أنه رؤي بإقليم آخر ولم يرى قريبا منهم الأشبه أنه إن رؤي بمكان قريب وهو ما يمكن أن يبلغهم خبره في اليوم الأول فهو كما لو رؤي في بلدهم ولم يبلغهم. Maneno haya maana yake anasema mazingatio yako katika elimu ya kuonekana, yako katika kufika elimu ya kuonekana mwezi katika wakati unaotoa faida. Ama ikiwafikia wao, kukiwafikia wao kuona baada ya kuzama jua, basi mwezi huo utakuwa ni wa siku inayofuata. Itapasa kuifunga kwa hali yoyote iwayo au kwa hali yoyote awayo mtu. Lakini je, siku iliyopita itamlazimu kuilipa? Yani mwezi umetoa habari kwamba mwezi umeonekana, lakini umeletwa mwezi huu wakati wa jioni mathalan ya jana, magharibi ya jana, mwezi umeonekana mahali fulani. Huu ni wakati ambao unaweza kukupa faida wewe. Kwa nini? Kwa sababu waweza kufunga. Taarifa imekufikia kabla alfajiri, kuna mwezi umeandama, taarifa hii waweza kuifanyia kazi kwa sababu waweza kufunga. Lakini taarifa imekujia mchana wa saa 7 saa 8 kwamba jana mwezi ulionekana, taarifa hii haiwezi kukupa faida wewe kwa sababu hutaweza kufunga. Tuzungumzie suala la taarifa ambayo inaweza kukupa faida. Anasema mazingatio yako hapa, maadamu taarifa hii inaweza kukupa faida ya kutekeleza lile linalotakiwa, basi taarifa hii inatakiwa kuzingatiwa, uifanyie kazi. Ni sawa sawa, ni kama vile mwezi umeonekana katika mji wako, kwa sababu yeye anakataa masala ya kugawa mwezi kwa majimbo na miji na mipaka ya nchi au kwa masafa ya kukusuru swala. Hilo jambo haliposema si katika dini ya Waislamu wala halina dalili, pamoja na kwamba ni jambo la khilafu, lakini halina dalili. Hili analoeleza ndilo lenye dalili, na kisa cha Kurayb chaunga mkono katika hili kwamba watu wa Madina walijua na taarifa ya kuandama mwezi wa Sham, wako ndani ya Ramadhani tena mwishoni. Kwa hiyo hii habari haikuwapa faida kwa sababu hawakuweza kuifunga siku ile ambayo mwezi ulionekana. Kwa hiyo wakafunga siku nyingine. Hawa hawatalazimika kuilipa siku iliyopita. Haya ndio maneno ya kielimu tumeambiwa. Kwa hiyo maadamu taarifa inaweza kutufikia na tukaifanyia kazi, basi kazi hii, taarifa hizi zisiwe za kiubaguzi. Iwe taarifa ikija kwa redio ndio tuifanyia kazi, lakini ikija kwa njia ya internet, hapana. Ikija kwa njia ya WhatsApp, hatuitaki taarifa. La, maadamu ni taarifa imethibiti kutoka kwenye vyanzo halali vyenye kukubalika. Zingatia neno hili, kama si vyanzo halali vyenye kukubalika au kutoka kwa watu wenye shubha. Pengine kuna watu wao hawatazami mwezi, wanazingatia hisabu za falaki, kama mwezi wa Libya. Usizingatie mwezi huo, hata kama ikija taarifa usikubali, hakikisha wameuona kweli au ni hisabu za falaki. Kwa hiyo taarifa ikifika ikawa ni taarifa iliyothibiti, unatakiwa uifanyie kazi, usiikatae. Ndiyo dini ya Waislamu inavyotaka. Kwa hiyo tunaweza tukaikosa siku kama ya leo kwa sababu ya ushabiki. Funga, fanya ibada katika siku ya leo, utapata ajiri na hadhi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.